Naam, kama unajiunga nasi hivi sasa, tunaendelea zaidi kipindi ni Morning Trumpet. Huu ni mchaka mchaka wa asubuhi, hakika ni mchaka mchaka. Kipindi ni Morning Trumpet. Kwa hivi sasa tunazungumzia wanawake, uchaguzi, uongozi na vikwazo vya rushwa vya ngono wakati kuelekea uchaguzi. Mambo hayo yamekuwa yakijitokeza sana na tumesema tuyazungumze mapema kwa sababu mwaka huu ni mwaka wa uchaguzi. Mwaka 2020 nchi nyingi za Afrika zinafanya uchaguzi zake, lakini Tanzania ni miongoni mwa hizo nchi nane ambazo zinatarajia kufanya uchaguzi wake Oktoba mwaka huu. Ninao wageni wangu hapa, Clement Mombeki, yeye ni mkurugenzi wa Door of Hope, taasisi hiyo ikijihusisha na masuala ya uongozi. Nina Esther Mkokota, yeye ni mkuu wa dawati kutoka TAKUKURU wilaya ya Temeke. Karibuni sana jamani.
Asante sana.
Habari za asubuhi.
Asante kabisa.
Unajua
Tunafanya hivi sasa hivi.
Mombeki bwana, mbona
Sasa hivi tunafanya hivi.
Kwema lakini eh?
Kwema kabisa.
Sawa sawa. Na hasa kwa nini umekuwa wakati huu tuzungumzie masuala haya? Kuna utafiti wowote mmeufanya kuhusiana na masuala haya?
Asante sana Jamari. Ni kweli kwamba tukiachilia uchambuzi wa kiutafiti bado tunaweza kubeba mazingira na uhalisia na sauti za wanawake wanasiasa na wanawake ambao wamekuwa wakiwa na nia au tayari wa kushiriki nafasi mbalimbali za uongozi kupitia vyama vya siasa. Tatizo lipo kubwa na linasemwa Wakisema wenyewe.
wakisema wenyewe.
Na tunavyozungumza hivi sasa tumeshiriki masuala haya na midahalo hii na uelimishaji wa wanawake tokea mwaka 2018 na mara ya mwisho kabisa ni juzi tu. Tumefanya kikao kikubwa cha wanawake kutoka kwenye vyama vyote vya kisiasa, Chadema, CCM, ACT Wazalendo, CUF na kadhalika, na wanawake kutoka kwenye taasisi nyingine za uwakilishi wa wanawake wanazungumza jambo hili bayana na liko wazi na linawatesa wanawake wengi. Sio tu hao, hata wengine ambao tayari ni viongozi pia wamekuwa wakilalamikia jambo hili kwa muda mrefu. Kwa hiyo linatusukuma kuona kwamba huu mwaka ni wa uchaguzi na hivyo kuna sababu ya kulijadili jambo hili kwa kina, sio tu katika mazingira ya taasisi zetu zinazotetea wanawake, bali kuliweka bayana hata kwenye vyama vyenyewe, viongozi wa vyama vya siasa kuhakikisha michakato inayopitisha wanawake kugombea kwenye nyadhifa mbalimbali za uongozi iwe wazi. Sio tu wazi, pia wahakikishe tu kwamba wanaweka miongozo ambayo inaweza kuziba pengo hili la kijinsia au usawa wa kijinsia katika maeneo yao.
Esther, Nyie kama TAKUKURU mmelipokea hili?
Ndio. Ndio.
Huu utafiti kutoka taasisi ya DO?
Sisi kama TAKUKURU pia mwezi wa pili mwaka huu tumeweza kufanya pia utafiti huko unaendelea kuhusiana na
Mkayasikia haya ambayo wameeleza.
Tumeyasikia hayo tumeyasikia hayo ambayo ameyaeleza na tumeyachukua kwa sababu na sisi tuko tunaendelea na utafiti ambao tumejikita kwenye sekta ya elimu ya juu na hususan tumechukua case study Chuo Kikuu cha Dar es Salaam pamoja na Chuo Kikuu cha Dodoma.
Kwamba
Kwa hiyo utafiti huu unaendelea na pale ambapo utakapokuwa umekamilika tutaweza kushirikiana pia na wadau hawa wanaojihusisha na mapambano dhidi ya rushwa ya ngono ili tuweze sasa kuishauri serikali namna gani ya kuchukua mikakati ya kuweza kupambana na hii rushwa ya ngono.
Sawa sawa. Clemens, sasa nini mmefanya? Mmewashauri nini wanawake wale ambao mliweza kushirikiana nao hasa wa vyama tofauti tofauti vya siasa katika kuelekea uchaguzi mkuu, wafanye nini ili waweze kuwa katika ule mstari?
Asante sana. Ni kweli kwamba jitihada zetu zimekuwa zikilenga kuwafikia wanawake wote wenye utayari na hasa wale ambao wanataraji kutia nia kwenye vyama vyao. Tunaamini kwamba zimekuwepo hisia asi juu ya wale wanawake ambao wamefikia hatua za juu kabisa za uongozi au wamefanikiwa kupitia kwenye vyama vyao, labda ni viti maalum, labda ni wamegombea ngazi ya kata, ni madiwani, wamekuwa wakuu nani wale wabunge na kadhalika. Jamii imekuwa ikitafsiri tofauti kabisa kwamba pengine mpaka anafika hatua hii kuna hali fulani hivi ya kubebwa, na tunaposema kubebwa kwa mwanamke hatusemi kubebwa kwingine, tunamaanisha kubebwa kupitia wapi?
Rushwa ya ngono. Jambo ambalo kwa kweli tunaona linapoteza kwanza nguvu na ile nguvu yetu ya kuhamasisha wanawake kushiriki kwenye nafasi mbalimbali za uongozi, ukizingatia hisia za watu zinakuwa ni tofauti.
Sawa.
Lakini tunavyoenda kwa ndani kabisa tunaona kwamba kweli tatizo lipo, na ndio maana tukaamua tuwaite sasa, tujadiliane nao, tuongee, tuweke mikakati kama taasisi ambayo inatetea wanawake, tuone ni namna gani jambo hili linaweza kutatuliwa. Kwanza, kitu cha kwanza tunaomba tulikuwa tunawahitaji au tunawataka wanawake wasiwe waoga pia kwenye jambo hili. Walibebe kama ni changamoto kwao, lakini lisiwarudishe nyuma kwenye kuwania nafasi mbalimbali za uongozi. Hilo ni moja, kwamba wajitokeze kwa wingi mwaka huu kugombea. Lakini jambo la pili, tulimekuwa tukiwasihi wanawake wawe wajasiri na wajiamini kwamba hakuna haja ya kuingia kwenye nafasi ya uongozi kwa kuhatarisha utu wako. Hakuna sababu yote. Na hakuna sababu pia ya kuingia kwenye nafasi za uongozi kwa kutegemea fadhila, kwa sababu ni haki yako kikatiba, ni haki yako kisheria kushiriki kwenye nafasi mbalimbali za uongozi kama mwanamke na kama raia wa Tanzania. Lakini jambo jingine, tumewasihi wanawake watoe taarifa za matendo yote ya ukatili kwenye vyama vyao, ikiwa ni pamoja na matumizi mabaya ya lugha mbalimbali za udhalilishaji wa wanawake, lakini pia kuombwa rushwa ya ngono na kadhalika. Lakini jambo jingine, tukiachana na kutoa taarifa, watoe taarifa wapi? Watoe taarifa TAKUKURU ili iweze kuwasaidia, kwa sababu tayari hiki ni chombo mahususi kimewekwa na kinafanya kazi kwa mujibu wa sheria, na sheria ya kupinga ukatili na rushwa ya ngono inasimamiwa na TAKUKURU. Watoe hilo. Lakini tumeendelea mbali zaidi kuwasihi vyama vya siasa kwamba wahakikishe wanatengeneza mazingira ya kuteua wanawake hawa au kuwapa nafasi katika mazingira ya uwazi na kwa mazingira ya uhuru wao. Lakini jambo jingine, kuhakikisha kwamba vyama vya siasa vitengeneze mazingira na mfumo rafiki kwa uwezeshaji wa wanawake kushiriki kwanza kwa wingi, lakini zaidi kudhibiti matendo yote ya ukiukwaji wa sheria. Lakini vyama vyao pia vina zile kanuni, sera na mbalimbali kwenye vyama vyao zinatamka bayana masuala ya usawa wa kijinsia, kwamba tunavyoteua wanaume pia tuwateue na wanawake, hasa hasa wanawake na wasichana.
Ukiangalia vyama vyetu hivi vyote hivi vya siasa vina hiyo nafasi kweli? Katiba inasema sawa, kila mtu anatakiwa agombee, lakini vinaweka hayo mazingira kweli kila mtu agombee na apewe hiyo nafasi na hasa kuwasukuma wanawake waweze kushikilia nafasi hizo? Ukiangalia hata katika chaguzi zilizopita.
Yes, tunavyoangalia kwa kina tunaona katiba yetu inaturuhusu kama unavyosema, mikataba mbalimbali na miongozo mbalimbali ya kikanda na kimataifa inaturuhusu. Hata miongozo ya vyama hivi imekuwa ikitamka bayana masuala ya usawa, lakini wamekuwa hawatekelezi kiufanisi, na hivyo kupelekea wanaume kugombea wengi kuliko wanawake, na wanawake wachache wanaopata nafasi wanaingiziwa mizengwe na kona kona hizi nyingi. Na mwisho wa siku, unajua tumekuwa tukisema uchaguzi unatumia gharama kubwa sana ukizingatia sheria ya uchaguzi, sheria namba 4 ya mwaka 2010 ni mpya hii ya mwaka 2018. Wameeleza bayana gharama za kushiriki kwenye shughuli za uchaguzi hizi zinakuwa regulated mle na kadhalika. Lakini ni kweli kwamba sio wanawake wote wamekuwa na uwezo wa kiuchumi kushiriki kwenye shughuli za uchaguzi.
Tunawasaidiaje sasa?
Tunawasaidiaje? Kwa hiyo ndio maana tumependekeza hata hivi vyama vitengeneze na mfuko maalum wa kutengeneza vyama vyenyewe vitenge bajeti za kuwasaidia hata wanawake hawa ili usawa ule upatikane, kwa sababu inawezekana wanawake wanaokuja kugombea kupitia kwenye vyama vyao hawana uwezo wa kiuchumi, lakini uwezo wa uwakilishi wa kuwakilisha wanawake, wana ajenda, wana masuala ya kijamii na wanaweza kuitetea jamii yao vizuri. Uwezo wao unakuwa ni mdogo. Kwa hiyo mwisho wa siku wanarudi nyuma. Kama vyama hivi vitatengeneza mazingira ya kuwasupport hata kifedha, inaweza ikasaidia wanawake wakashiriki kwa wingi zaidi. Na kitu kingine jamani, tulikuwa tunasema wanawake pia sasa tujikite katika mazingira ya kugombea, kugombania majimbo, kugombania kata na kadhalika. Tunaamini umekuwepo na jambo hili la inasema viti maalum, viti maalum, viti maalum. Tunavipenda sana na vimekuwepo kwa ajili ya kuziba ile pengo la kijinsia.
Wengi wameshindwa kujitokeza katika hata chaguzi zilizopita, hata katika majimbo, kwa kuhofia hiyo kwamba huenda akatengenezewa taswira fulani sio nzuri.
Ndio.
Sasa hilo wakati mmekutana nalo mmewajengea uwezo vipi?
Tunawajengea uwezo kwamba inawezekana. Ni haki yao kufanya hivyo. Na unajua sasa hivi ni ngumu sana pia kuongea na wanawake peke yao. Lazima tuende mbele zaidi kuongea na uongozi wa vyama vyao, wawaamini, wawape nafasi. Lakini mwisho wa siku tumesema hata kugombania majimbo imekuwa ni ngumu sana. Ni ngumu sana. Ni kwa sababu wamekuwa hawapewi nafasi pia. Hilo ni tatizo. Ndio maana tunasema misingi na ule utaratibu wa kuzingatia masuala ya kijinsia uanzie kwenye vyama kabisa kule chini. Kwa sababu tunataka kuangalia hata viti maalum hivi wamekuwa wakipewa nafasi wanawake, lakini bado vinaminya baadhi ya fursa za wanawake viti maalum hivi. Kwa sababu hakuna viti maalum anaweza kuwa waziri mkuu, hakuna mwanamke viti maalum anaweza kuwa waziri mkuu, hakuna viti maalum anaweza kupewa mfuko wa jimbo, hakuna viti maalum anaweza kuingia kwenye kamati zile za kudumu za bunge au ngazi ya halmashauri na kadhalika. Hakuna viti maalum anaweza kuwa mwenyekiti wa halmashauri, hakuna viti maalum anaweza kuwa meya wa halmashauri. Kwa hiyo ni viti maalum wamepewa, lakini bado wameminywa minywa kidogo kule chini. Kwa hiyo ndio maana tunawasihi wanawake ili wapate nafasi za kuingia kwenye meza za maamuzi, meza za kufanya mipango na kadhalika mikubwa, washiriki kwenye kugombea kata na ngazi ya nini ya jimbo moja kwa moja.
Esther, mmejipangaje katika haya? Mengi umeyasikia, kwa kweli yanaleta sio taswira nzuri.
Ni kweli. Sisi kama TAKUKURU tumejipanga vizuri kabisa, kwanza katika kutoa elimu kwa wanawake ili waweze kutambua nafasi zao wao kama wanawake kwamba wanaweza. Na kikubwa kwa kupitia kampeni ya Vunja Ukimya, Kataa Rushwa ya Ngono, tumeendelea kutoa elimu hii kwa wakina mama katika makundi mbalimbali, lakini pia tumejipanga katika mchakato huu wa uchaguzi tuweze kuingia kwenye vyama, tuweze kuongea na wakina mama na kuweza kuwafundisha namna gani ya kuweza kukabiliana na vitendo vya rushwa ya ngono katika uchaguzi. Na kugombea ni haki yao kama ilivyo kwa wakina baba, kwa hiyo wasikate tamaa.
Sio zawadi.
Sio zawadi.
Ile ni
haki yake ya msingi na ya kikatiba, na yeye kama mwanamke ana nafasi ya kuweza kugombea na kuweza kuongoza kama ambavyo wanawake wengine wameweza kuonyesha. Mfano makamu wa rais amekuwa akifanya vizuri.
Sawa sawa. Unadhani wana hofu ya kusema, wana wasiwasi Bwana Clement? Kuna hiyo hofu ya kusema kwamba kuna jambo hili, kuna rushwa ya ngono katika chama chake. Unadhani kuna huo ujasiri wa kusema namna hiyo?
Asante sana. Ni kweli. Unajua hata mwanzoni tulipoanza hizi harakati za kufungua kusema tuvunje ukimya kama anavyosema, tupaze sauti na kadhalika, wanawake wengi wamekuwa na wasiwasi. Ni kwa sababu tu wamekuwa hawaelewi TAKUKURU inafanyaje kazi zake na namna ambavyo TAKUKURU inaweza kusimamia jambo hili kwa ufanisi zaidi. Bahati nzuri dada hapa yupo natoka TAKUKURU, sheria iko wazi, inaeleza namna ambavyo hata ukiwa na hofu juu ya ripoti unaoenda kuipeleka, TAKUKURU imeweka mazingira mazuri kwa ajili ya kutunza siri kama utatoa taarifa. Hofu imekuwa ni kwa, na hata juzi tumeona majadiliano yetu, wanawake wanasiasa wanasema kwamba sio rahisi hata wanaume wao kuwaamini kwamba sasa natoa taarifa kwamba tendo hili limefanyika. Wanaume wao wanahisi kwamba umetoa taarifa juu ya Clemency kufanya hivi, lakini kama ungekuwa unamtaka taarifa usingetoa. Kwa hiyo ungekuwa ni utata kidogo kwamba aha, umemtolea taarifa Jamali kwa sababu Jamali hukumpenda. Lakini ungekuwa unampenda Jamali ili jambo hili usingesema. Kwa hiyo wanaume wanaanza kujenga wasiwasi, hofu juu ya kwamba huyu inaweza, kumbe mwanamke ameelimishwa, ameelewa, sasa anatoka ushirikiano kutoka kwa mume wake, taarifa zifanyaje, zitolewe. Lakini wanaume wanakuwa hawawaamini. Lakini jambo la pili ni moja kwamba wanapaswa waelewe wanawake kwamba kuombwa rushwa ya ngono, na wanaume waelewe sasa kwamba kuombwa rushwa ya ngono mwanamke na kutoa taarifa sio mpaka awe amelala na mwanaume. Hapana, ni vile viashiria, yale mazingira yanayotengenezewa kuombwa ngono, unaweza ukawa ni ushahidi tosha wa kuchukua hatua, kwa sababu tayari inakuwa ni kosa la jinai. Lakini pia kama unavyojua siku zote tunaendelea kusisitiza kwamba mabadiliko ya sheria mwaka 2016 yamepelekea kosa la kuomba rushwa ya ngono kuwa kosa la uhujumu uchumi. Hilo jambo lazima walijue. Kwa hiyo tunavyoelekea kwenye
kwamba ukiomba rushwa ya ngono hujumu
hakuna dhamana uchumi kabisa, kwa sababu unamhujumu mwanamke. Ni athari kubwa, kwa sababu unahujumu uwezo wa mwanamke, kwa sababu inawezekana ana uwezo, angeweza kuisaidia jamii, angeweza kutumia maarifa yake, angeweza kutumia utaalamu wake, angeweza kutumia kipawa chake na uwezo wake kuisaidia jamii. Unavyomuhujumu kutotumia nafasi ile au kuitumia nafasi ile bila kuwa na ujasiri wa kutosha, maanake umehujumu taifa, umehujumu uchumi. Lakini kitu kingine, kitendo cha kubadilisha haki yake mwanamke kuwa fadhila, kuwa zawadi, kuwa kama ni upendeleo, sio upendeleo.
Kwa hiyo ni hujumu uchumi. Kwa hiyo ndio maana nadhani TAKUKURU hili jambo wamelichukua serious kabisa. Nadhani na viongozi wote ambao wanataraji zaidi kutumia nafasi zao, madaraka yao kupitia kwenye vyama vyao kuomba ngono kwa wagombea wanawake, wao wanajua ni kosa la
Unaona kuna mabadiliko hivi sasa ya wanawake wenyewe kutambua sasa hiyo ni haki yao ya kimsingi na sio fadhila, sio zawadi.
Ndiyo, mabadiliko yapo makubwa kwa kupitia elimu ambayo tumeitoa sisi TAKUKURU tangu sheria namba 11 ilipoanzishwa mwaka 2007. Tumeweza kupokea jumla ya malalamiko 398 na yameweza kufanyiwa kazi na kati yake yameshauriwa, kwa sababu wakati mwingine unaweza kukuta taarifa za vitendo vya rushwa ya ngono vinatokea lakini haviashirii moja kwa moja. Unajua huu ni mchakato, unakuwa ni wa mchakato kidogo ambao mpaka kufikia ile hatua ambayo ya kuweza kuthibitisha pasipo shaka mtu huyu kuhitaji hiyo rushwa ya ngono. Kwa hiyo pale ambako baada ya uchunguzi na kubaini kwamba viashiria vile havijajitimiliza, basi tumeweza kutoa ushauri mbalimbali na umesaidia kwa kiasi kikubwa, na kati ya taarifa hizo lakini pia tunao majalada 55 bado yanaendelea na uchunguzi. Lakini vile vile ndio na masuala ya rushwa ya ngono.
Na majalada 55 yanahusishwa na masuala
Kwa hiyo unaweza kuona namna gani wanawake sasa hivi wameweza kupata elimu ya kutosha na wameweza kujitambua na kuweza kutoa taarifa. Lakini vile vile katika kipindi cha Machi 2019 mpaka Machi 2020 TAKUKURU tumeweza kupokea jumla ya taarifa 31. Kati ya hizo taarifa 31 tumeweza kuzichunguza na kati yake tumeweza kupeleka mahakamani na tumeshinda kesi, tumepeleka mahakamani taarifa kesi 14 na tumeweza kushinda kesi 9. Na kesi tatu hatukufanya vizuri kutokana na kutopata ushahidi wa kutosha. Kama unavyojua bado kuna wanawake wachache ni waoga waoga, kwa hiyo inapofika wakati wa kutoa ushahidi wanakuwa hawataki tena. Lakini tunaendelea kutoa elimu, wanawake wazidi kujitambua, waweze kutoa ushahidi mahakamani ili kesi ziweze kushinda zote. Lakini pia katika hizo kesi 14, kesi moja iliweza kuondolewa mahakamani na kesi moja inaendelea. Lakini vile vile bado tunao majalada 17 ambayo pia yanaendelea na uchunguzi. Kwa hiyo kwa namna moja ama nyingine unaweza kuona kwa kiasi fulani wanawake wameshahamasika vya kutosha kupitia elimu mbalimbali ambayo tunaendelea kuzitoa, hususan katika siku ya wanawake duniani. Sisi kama TAKUKURU tumejipanga pia, huwa tunatoa elimu ya kutosha kuhusiana na masuala haya ya rushwa ya ngono na wanawake wamekuwa wakifunguka kwa kweli.
Sawa sawa. Bwana Clemens, naona mama ameeleza takwimu za wakina mama ambao lakini vile vile akasema nyingine zimekosa Ushahidi.
Yes, takwimu na wajibu wao kabisa, ushahidi. Ndio.
Hii inawakatisha tamaa au inawapa bado juhudi za kuendelea na mapambano ya kutoa elimu kuhusiana na masuala ya rushwa ngono?
Mimi nimshukuru sana tena, ameliweka bayana kwamba wamekosa ushahidi. Unajua kosa la rushwa ya ngono ni tofauti pengine na makosa mengine ya rushwa. Kwa sababu mtendewa ndiye anapaswa awe shahidi. Atoe ushirikiano kuanzia mwanzo mpaka mwisho.
Ndio.
Sasa ikitokea kunajitokeza hali ya kukwepa, manake ule ushahidi na kesi ila haitaenda mpaka mwisho. Nimekuwa ni jambo letu la kuwasihi sana wanawake kuwa wajasiri kabisa. Kama unahisi umetendewa, kuwa jasiri, toa taarifa, onyesha ushirikiano kwa TAKUKURU kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Lakini jambo la pili tumekuwa tukiwasihi TAKUKURU kabisa kupitia pengine watumishi wao, inawezekana wahakikishe wanatunza siri za watoa taarifa vya kutosha, ili isije kawa hofu, kwa sababu baadhi ya malalamiko mengine yamekuwa yakijitokeza kwamba inawezekana labda kuna usalama wangu kivipi nikipeleka kesi yangu, taarifa yangu TAKUKURU, haiwezekani ikavuja, ikifika mtaani mimi usalama wangu utakuwaje? Na hasa kwa wanawake ambao wamekuwa wakiwa kazini kwenye sehemu za ajira, wanafunzi wakiwa vyuoni, watu kadhaa tofauti tofauti. Kwa hiyo tumekuwa tukiwaomba sana, tukiwasihi TAKUKURU, nadhani wanatusikia zaidi, kuelekeza utaratibu wa kutunza siri kama sheria inavyosema, ili kuwalinda wale wanaotoa taarifa. Na mwisho wa siku, kitu kingine kikubwa ambacho kingeweza kuendelea kutusaidia sisi kama wadau, wanaharakati, watetezi wa haki za wanawake na watetezi wa haki za binadamu ni kwamba zile kesi zinazofika tamati, pengine ikaonekana kabisa zimehukumiwa na haki imepatikana, wananchi wajue Wataarifiwe, Wafahamu kwamba TAKUKURU imefanyaje, imechukua hatua, Na pengine inaweza kuwasaidia hata watu wengine wanaoendekeza matendo haya maeneo tofauti tofauti kama shuleni, vyuoni, Makazini, sehemu za utolewaji wa huduma za umma.
Wataarifiwe. Imechukua hatua. Sawa. Makazini.
Tumeona sehemu hizo zinatajwa mara nyingi zaidi, lakini hata kwenye vyama vya siasa. Na tunatamani hata mwaka huu apatikane hata mtu wa kuchukulia hatua kwenye vyama vya siasa. Itasaidia sana. Itasaidia sana kabisa. Ikitokea kabisa mwanasiasa ameendekeza masuala ya rushwa ya ngono kwenye kipindi cha kampeni, au akimlaghai mwanamke kuwa campaign manager. Wengine walikuwa wakisema campaign manager hawa, anakuambia kabisa hiki chama nakijua vizuri, ukitaka kupita sasa jaribu kuwa jirani na mimi. Anamtumia mwanamke, campaign manager unaishia hewani, mwanamke aishatumika na nafasi hapati.
Hapati.
Ndio.
Sasa hatua ya kwanza mmeifanya ya kukutana na wanawake kutoka vyama tofauti tofauti.
Ndio.
Hongereni sana.
Asante sana.
Hatua ya pili, mna mpango wa kukutanisha sasa hawa wanawake pamoja na vyama vyao
Na vyama vyao. Viongozi wa vyama. Kwanza tunataka kuwafikia wanawake kwenye mikoa tofauti tofauti yote. Lakini jambo la pili, tuwakutanishe viongozi ambao wanashiriki kwenye michujo ya wanawake. Kwa sababu ndo eneo lilikuwa likilalamikiwa. Unajua mchakato ule wa kupitisha kiongozi wa chama cha siasa unaanzia kwenye tawi.
Matawi yale.
Kwenye matawi pale. Kwa hiyo kama unaanza kutoa rushwa, yani unaanzia kule chini. Unatoa chini, unatoka kwenye ngazi ya tawi, Ana nini?
Kwamba huyu ana nini? Anataka tumpitishe, ana nini?
Anataka tumpitishe, ana nini? Na wanawake wanasema hawatoi kwa mmoja. Kama ulikuwa unampitisha watu wanne, wote anahakikisha kwa sababu ukitoa kwa mmoja au wengine na wenyewe watadai. Kwa hiyo unakuta mwanamke anatumika ngazi ya tawi, anatumika ngazi ya kata, anatumika ngazi ya wilaya, anatumika ngazi. Sasa mwanamke huyu kwa kweli hata bungeni kule atakaenda kuwakilisha, atawakilisha kwa amani kweli? Sasa atakuwa na msongo wa mawazo.
Esther, unasemaje kuhusiana na aliyosema Clemence? Yana ukweli?
Yana ukweli kwa sababu kama alivyosema wameweza kufanya utafiti na wanawake wenyewe wamefunguka.
Wamefunguka, wanasema.
Kwa hiyo
Na wewe umeshuhudia hayo yote.
Kwa kupokea taarifa hizo za vitendo vya rushwa kwetu sisi tumeyashuhudia. Lakini kikubwa hapa ni kwamba elimu inaendelea kutolewa kwa wanawake ili sasa wanawake waendelee kuwa wazi na kuweza kutoa taarifa. Kimsingi kama alivyoeleza, sisi TAKUKURU kwa kupitia sheria yetu namba 11 ya mwaka 2007, kifungu cha 25 kinatamka wazi kabisa ni kosa kuomba au kulazimisha kitendo cha rushwa ya ngono.
Hata kushawishi.
Hata kushawishi, kuomba, kushawishi. Na kama alivyosema kwa mwaka 2016 imefanyika marekebisho na ili kosa limeingia ndani ya uhujumu uchumi. Kwa hiyo wale wote ambao wamejipanga kipindi hiki cha uchaguzi kuweza kuwatumia wanawake kwa njia za campaign manager, mawakala na namna nyingine ili wao kuweza kushinda au kuwawekea vizingiti wanawake ambao watakuwa wamejitokeza katika kuwania nafasi mbalimbali, sisi TAKUKURU tuko nyuma kwa ajili ya kuwasimamia wanawake hawa waweze kushiriki katika uchaguzi huu na wapate nafasi ya kuweza kugombea na wananchi waweze kuwachagua.
Sawa sawa Esther. Wito wako ni upi Clemence? Wakati huu bado tuna miezi,
Tuna miezi kama mingapi hivi,
lakini tuna ule mchakato uliosema.
Ule mchakato ushaanza huu.
Ushaanza?
Ushaanza. Ombi langu ni moja tu kwamba kama mdau wa masuala ya maendeleo ya wanawake tumekuwa tukitetea, tukiwezesha wanawake na kadhalika. Nina ombi moja kwamba tunatamani kuona wanawake wanagombea kwa wingi sana mwaka huu, kwa wingi unaotakiwa kabisa. Na tunatamani wanawake waelewe nyakati hizi kwamba ni wakati gani anapaswa awe na kadi yake ya chama na kwa utaratibu wa nchi yetu, ili upitie kwenye vyama vya upate kuwa kiongozi lazima upitie kwenye vyama vya siasa. Hakuna namna. Na sisi hatuangalii chama gani. Tunatamani kuona wanawake kwenye vyama vyote wanajitokeza, ACT Wazalendo, CCM, CUF, Chadema, wajitokeze kwa wingi zaidi. Na tunatamani kuona wanawake wanawasapoti wanawake wenzao kwa kiwango kikubwa zaidi.
Kuna hiyo shida.
Hiyo shida ni kubwa.
ya Wanawake
kuwasapoti wanawake wenzao. Na tunalieleza bayana wanaotusikiliza, wanawake wajenge tabia ya kuwaamini na kuwasapoti wanawake wenzao wanapoonyesha nia na utayari wa kuwatumikia. Cha tatu ni kikubwa zaidi ni kwamba tunatamani pia kuona vyama vinatoa nafasi kwa wingi kwa hawa kina mama kwenye ngazi mbalimbali za uongozi na kupunguza vikwazo ambavyo vinajitokeza, hususan udhalilishaji wa masuala ya lugha mbaya kwa wanawake na matendo ya rushwa ngono. Vyama viweke kanuni za maadili kwenye vyama vyao ili kupunguza hii hiari kujitokeza.
Sawa sawa.
Kingine kikubwa zaidi ni kwamba wanawake wajikite pia kuwania majimbo na kata. Wapunguze kidogo kwenye viti maalum.
Viti maalum.
Sio tu wapunguze viti maalum, tayari washapewa Vipo kwa mujibu wa kanuni na sheria za nchi yetu, Vipo, vibaki tu kuwasaidia kuziba pengo, lakini kwanza wapiganie nafasi hizi za majimbo, nafasi za kata, ili waweze kugombea.
Hivyo vipo. Kwa maana udiwani,
udiwani na ubunge, lakini Hata urais wagombee hizo nafasi.
hata urais.
Lakini wito wangu kwa viongozi wa juu kabisa wa taifa, wa juu kabisa, ni kwamba tuone jambo la udhalilishaji wanawake sio zuri. Kwanza viongozi wote wajue, tuna bahati nzuri tuna Mama Samia Suluhu hapa, ni makamu wa rais na ni mwanamke, na wengine ambao wamepata nyadhifa mbalimbali waone bayana kwamba kitendo cha mwanamke kupata nafasi au fursa yoyote kupitia udhalilishaji lisiwe jambo la kipaumbele cha taifa. Na kila siku nasema taifa linaloheshimu haki za mwanamke ni taifa lenye heshima sana. Lakini siku zote tunasema wanawake hawa, ukimwezesha mwanamke unawezesha nini? Jamii. Siku zote ukiwezesha mwanamke unawezesha jamii, na ukimpandisha mwanamke unalipandisha taifa.
Sawa sawa.
Kwa hiyo tumalize tatizo hili, wanawake wavunje ukimya, wakatae rushwa ya ngono, tujenge kizazi chenye nini? Chenye usawa.
Shukrani sana Clement Mombeki, huyo mkurugenzi wa Door of Hope Tanzania, Esther Mkokota, mkuu wa dawati la TAKUKURU wilaya ya Temeke, tukizungumzia masuala ya wanawake, uchaguzi, uongozi na vikwazo vya rushwa ya ngono wakati wa kuelekea uchaguzi. Wamefafanua vyema sana hivyo vikwazo na namna ambavyo wameweza kuchukua hatua mapema kabisa za kueneza elimu ili kupunguza walau vitendo hivyo.